Ndio maana nauliza nyinyi ni waajiriwa wangu, afisa tarafa. Nimeshavisema sana kwenye vikao, watumishi wa umma lazima wafanane na utumishi wa umma. Utafute mwongozo wa namna mtumishi wa umma akisimama unasema huyu ni mtumishi wa umma. Sawa? Huku vijijini mnaniangusha sana. Yani mtu akifika anasema kama rafiki yangu huyu afisa elimu, ukija ukimtazama tu unasema yes, huyu mtumishi wa umma. Yaani unaeleza na matatizo yako yote. Ndio ukweli. Kasomeni miongozo ya utumishi wa umma, haimbagui. As long as uko payroll ya serikali, lazima ubehave kama mtumishi wa umma. Na watu wa Singida wananiambia, sema hawa watu wenu huko. Naambia da, nitawafananisha na mimi sasa. Kwa hiyo lazima muwe timamu. Ndio jeshi la kuhudumia milioni 60. Maana sisi tuko 500,000 tu watumishi wote tunaolipwa kwenye payroll ya serikali. Hatuzidi 600,000. Sasa mtu anakuja anakuangalia, anakutazama juu mpaka chini, anasema huyu nikimwambia hivi kweli. Anakuacha tu, anasema huyu mbona kishajichokea. Sasa hatuwezi kuwatumikia wananchi namna hiyo. Na nyinyi maafisa tarafa, haya mnapata sasa nyumba sasa. Msikae kwenye vituo. Ndio mtakaponijua.
Na mishahara mkuu hatujaongezwa sisi wa darasa la saba.
Mimi siongezi mshahara. Mshahara anaongeza rais wa nchi ambaye ndio mkuu wa utumishi. Kwa hiyo na mimi nalalamika hivyo hivyo, sijaongezwa mshahara. Na ndio maana mnatakiwa mjue mipaka yenu. Unaniuliza mimi mshahara, mimi naongeza mshahara. Mimi sio katibu mkuu utumishi. Madeni, hata madeni ukiniuliza unanionea. Mimi wa kuniuliza deni huyu hapa. Kwa sababu yuko kwenye payroll yangu. We payroll yako ni ya mkurugenzi. Tupeane hapa tu, lazima tuwekane vizuri. Kila mtu ajue mahali pake pa kulia shida. Utakuwa unamlilia mtu anakutazama. Sawa? Kwa hiyo mshahara bwana, huo ndo mshahara ulionao. Mama si ameongeza mwaka jana? Mei Mosi si aliongeza?
Sisi hatujaongezewa darasa la saba.
Sasa kumbe unajijua, alafu tena unaanza kuniuliza uliza hapo. Wewe fanya kazi yako, unastaafu lini?
2028.
Bado. Bado. Lakini angalau sasa ufanane fanane na mtumishi wa umma bwana.
Wilaya ya Ikungi ni moja ya wilaya tano zilizopo mkoa wa Singida. Wilaya hii ina jumla ya tarafa nne ambazo ni Iyanja, Ikungi, Mungaa na Sepuka. Tarafa zote hazina nyumba wala ofisi za maafisa tarafa. Katika kutatua changamoto hii, katika mwaka wa fedha 2022/2023, serikali imetenga fedha za ujenzi wa nyumba mbili za maafisa tarafa wa Sepuka na Mungaa. Ujenzi wa nyumba hizi unafanyika kwa njia ya force account. Ujenzi wa nyumba hizi ulianza rasmi tarehe 19 Desemba 2022 kwa makubaliano kuwa utakamilika ndani ya muda wa siku 90. Hadi leo tarehe 13 Februari 2023 ni siku 56 na ujenzi umefikia zaidi ya asilimia 70. Na sasa tupo katika hatua za umaliziaji.